Speaker, nataka kuongea mada mbili tatu hapa.
Bwana Omosh.
Kitu cha kwanza, Mr.
Wewe songa songa bwana, memba anaongea kwa floor bwana.
Speaker, Control goons. Control goons. Speaker, nataka kuanza kuongea na kuhusu America. America wamesema kwamba they are deciding to kutoa Kenya kwa NATO. Na hii NATO Kenya imeingizwa for the last one year. Na NATO, inaitwa na NATO for the last one year ambao tumekuwa tukiexist pale. Na wanataka kutoa Kenya kwa sababu number one, extrajudicial killing. Number two is about human rights, violence. And number three, maybe corruption and businesses partnership. I want to address these things very well. And I want to address the people of America. Kama hapa wako hapa Kenya. Hoping kwamba wako hapa Kenya. I'm not interested to know if they know Kizungu or Kiswahili. I don't know to know about it. I want to ask the people of America and more so Bwana Trump kwamba African countries walipigania uhuru na wakapata. Na walitutesa sana the moment we were fighting and looking for the independence in Africa. Na walitutesa. Leo hii they want to continue colonizing us. I want to tell the people of America, can you stop the people of Africa? Wacha sisi tujiongoze sisi wenyewe. Hautakuja kutupimia what to say, what to do and where to walk. We cannot do such a thing. We are Africa. Kenya ni Kenya, Kenya ni nchi huru. We are independent, Mr. Trump. We are independent. Hiyo lazima uelewe vizuri sana. Uje kutuambia utatupatia vikwazo kwa sababu Kenya imekataa kufanya biashara na wewe. And the main reason why they are asking, wanasema why are we going to Russia and China? We are independent. Na tuko na uhuru wa kusema tutafanya biashara na nani by looking at the interest rate ambayo itakuwa favorable to the people of Kenya and not what America want to tell us. Wakati Trump amesema kwamba hakuna dawa kutoka America, what have you done? We agree na tumeallow they continue with that because wao ni uamuzi wao, hataki kwa kusaidia watu wa Afrika. First term ya Trump alisema kwamba Africans they look like baboons and monkeys. Na yeye akasema kwamba the African wajitegemee wao wenyewe. Leo hii William Samoei Ruto ameamua kwamba anaenda kufanya kazi na nchi ambayo amefurahia kufanya kazi nao. Trump is the first one to be trembled na ako na wasiwasi. Ni ya nini?
Member order, kuna swali, kuna swali.
Mr. Speaker, asante sana. Mimi nimekaa pale chini nafuatilia memba venye anaongea. Anasema kwamba Amerika wawachane na Kenya, tunaweza jisimamia. Nauliza Mr. Member mwenye ako kwa fula anaeleza ni kama ajui ile kitu imefanyika hapo nyuma, kwa sababu venye tunaongea sisi wanaume ambao tuko hapa na wamama tuko na ukimwi na madawa zote zinatoka Amerika.
Baadhi yetu, sio sisi wote.
Baadhi yetu tuko na virusi, baadhi ya Wakenya wako na virusi za ukimwi na hizi madawa zinatoka Amerika.
Order.
Na juzi Amerika walitishia tu kukosa kupeana madawa, mliona venye wamama walilia na wazee. Je, hizi madawa zikikosa, wewe utaproduce kwa Wakenya madawa za ukimwi?
Mr. Speaker, pengine member anauliza hapa hana information. Up to now as we speak, hakuna dawa yote ambayo America ina surrender to the people of Africa. No country. Yes. Tukiongea saa hii hakuna nchi yote ambayo inapokea dawa kutoka Amerika ama misaada zote ambazo zilikuwa zinatoka Amerika leo hii zimestopishwa.
Kweli kabisa.
They have been stopped by America. That's number one. Number two, Trump asikuja kutuambia kwamba ati Kenya kuna a lot of extrajudicial killing. Trump akiwa kwa campaign, risasi ilipitia kwenye sikio lake. Alipokuwa kwa kampeni risasi ilipitia kwa sikio lake. Leo hii anataka kutuambia kwamba ati serikali ya William Samoei Ruto inaua watu, inaua vijana, inaua Gen Z. Yeye huko kwao alipigwa risasi karibu auliwe. Leo hii amesahau hiyo, he want to lecture us. Bwana Trump, you can't lecture the people of Kenya. You can't lecture us. You can't lecture African countries. We are independent, Mr. Trump. Kwa hivyo stop what you are thinking about us. Wewe ulisema kuna misaada kuja Africa, we agree with you. Stop it.
Ulisema kwamba all the people ambao wako America afaa wafukuze, umeshawafukuza, wamerudi. All the people ambao wamekuwa wameajiriwa kazi katika ma NGOs kutoka Amerika, wote wamefutwa kazi, tuna hustle na wao. Please, can you stop us? Si tuliamua tunafanya kazi na Russia, we are working with China, we are working with North Korea and some other countries and not America. Stop us and leave us in peace. Mr. Speaker.